Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Mbeya tumetulia, hatuna
Tuko Mbeya kuungana na Mheshimiwa Spika kuhamasisha matumizi ya nishati safi, kuunga mkono jitihada na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kuhusu.
Na kama unavyojua Dr. Tulia yeye ni muumini wa kijani na sisi tunapenda kijani.
Hivi saa hizi nimeshaepukana na nishati chafu, sipati tena moshi, sikohoi.
Serikali inaendelea kutoa hamasa ya matumizi ya nishati safi ya kupikia baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia mwezi Mei 2024. Lengo kuu la mkakati huo ni kuhakikisha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia iliyo nafuu, endelevu, salama na rahisi kutumika. Mbali na faida za matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa afya za watumiaji, pia matumizi ya nishati safi ya kupikia yanasaidia kuendelea kupata huduma zitokanazo na misitu kama maji safi, uhakika wa chakula na kadhalika.
Mkakati huu wa kitaifa pia utachangia jitihada za serikali kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kutokana na uharibifu wa misitu ambao huchangiwa na shughuli za kibinadamu. Kwa sasa inakadiriwa kuwa takriban hekta 469,000 za misitu zinakatwa kila mwaka. Hekta 469,000 kila mwaka Tanzania zinateketea, ambapo nishati za kuni na mkaa ni moja ya chanzo kikuu cha upotevu wa misitu hiyo. Kutokana na kasi kubwa upotevu wa misitu hiyo, hata upatikanaji wa kuni na mkaa nao tunako kwenda mbele unaelekea kuwa utakuwa wa shida. Jambo hili linasababisha baadhi ya wananchi kutumia muda mwingi zaidi kutafuta nishati ya kupikia kuliko kutafuta chakula chenyewe. Yaani kutafuta chakula ni rahisi kuliko kwenda kutafuta nishati yenyewe.
Chakula kinachopikwa na nishati safi ya kupikia. Hapa ni Mbeya, ni kwenye mgahawa ambako Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson alifika kupika kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Hii ni kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufikia yale malengo ya 80% ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Tutazungumza na mama huyu kipindi hicho wakati akitumia nishati chafu ya kupikia ilikuwaje, na sasa anatumia nishati safi ya kupikia, maisha yako vipi, biashara iko vipi?
Kabla ya hapo maisha yangu kwa kweli yalikuwa ni magumu kidogo, kwa sababu mimi ni mtu wa kutumia mkaa. Ila mheshimiwa alivyokuja kunibadilisha, kaniletea jiko kama hivi unavyoona, ni jiko ambalo ni la gesi, na ndio tunaoshauriwa kuanzia manyumbani mpaka makazini. Kwa sisi ambao ni wakina mama lishe, tunapenda sana kutumia majiko ya gesi ili tuwahi kufanya shughuli zetu kwa haraka. Kwa mfano mimi napika chai asubuhi. Nikifika tu asubuhi, cha kwanza kabisa naandaa vitu vyangu. Kuna sufuria ya chai. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo chai, vitafunwa vya aina mbalimbali. Naandaa mandazi kama mnavyoyaona. Kuna kuwa na viazi vitamu, kuna kuwa na chapati, magimbi, miogo, vitu vya asili. Kande inapatikana, maziwa fresh, chai ya maziwa, kunakuwa na supu. Wakati natumia jiko la mkaa nilikuwa nachukua muda mrefu mpaka saa 7, saa 6:30, saa 7 kasoro. Kwa wakati huu saa 5 nishamaliza, wateja wameanza kuja kula, kila kitu tayari. Hata kimapato sasa lazima kibadilike kidogo, kinaongezeka kidogo, sababu wale wateja niliokuwa napishana nao kwa wakati huu wanaenda sawa. Wakija saa 4 wanakutana na hiki, wakija saa 5 ugali tayari kama hivi. Nashukuru sana kwa wakati huu Mheshimiwa Dr. Ackson Tulia ameniwezesha kwa upande wangu mimi kwa makubwa alionifanyia kutumia nishati. Hivi saa hizi nimeshaepukana na nishati chafu, sipati tena moshi, sikohoi, Sina maradhi mbalimbali ya kifua wala nini. Saizi napika kiraha kabisa kistaarabu. Muda wote mimi niko jikoni. Mteja kama wewe ukifika, mgeni rasmi kama hivi, mimi ni kuandaa chap, wewe unaweza kula haraka haraka na kuweza kufanya mambo mengine. Namshukuru sana kwa upande huu. Na namshukuru sana aendelee kuwa mbunge wetu wa Mbeya, aendelee kuwa spika wa bunge, aendelee kuwa rais wa mabunge duniani. Kwa kipindi hiki atakayekata miti tena kwa ajili ya kukoleza mkaa, yani kwa kweli atakuwa amekeuka sana, kwa kuwa sasa hivi tunatumia nishati safi, jiko la gesi ndio tunalotumia nishati, jiko la gesi. Hatutumii tena jiko chafu ambayo ni jiko la mkaa. Na kwa kina mama lishe, kwa mfano wa bonde la Uyole, mimi nawasihi kwa sababu tulishapata baadhi watu kama 21 majiko. Kwa hiyo tunaomba tuendeleze ili tuwe mfano kwa kina mama lishe wengine ambao hawajafanikishwa kupata nishati ya jiko la gesi. Wanaoendelea kutumia mkaa, kuni, naomba waachane na hizo kazi kwa wakati huu, waweze kutumia nishati ili tuweze kufanya mambo yetu vizuri, chakula kinaiva kwa haraka. Sasa hivi ladha ya chakula kwa kweli, chakula changu nakipika kizuri, hakina moshi kama unavyoona.
Ehe.
Hapa ni maharage.
Ulipika nayo na gesi?
Nimpika kwenye gesi maharage.
Maharage yamechukua muda gani kuiva?
Hayajachukua muda mrefu, nahisi ni kama lisali moja tu, nikawa nimeshamaliza kuyaunga, nikawa tayari.
Kweli? Ehe.
Hapa nimepika, hii ni nyama. Haya, asante. Karibu tena. Kama kuna mapungufu naomba unielekeze. Sawa.
Ni wateja hao jamani, wanaendelea kupata chakula kwenye mgahawa wa Bi Mariam hapa Uyole hapa. Mambo yanaendelea vizuri, chakula kizuri kabisa, pasafi. Mama anapika katika usafi kwa sababu hakuna uchafu uchafu wa mkaa. Nimeambiwa ladha ya chakula ni kitamu na mimi nitaonja kuthibitisha hilo. Tuache kutumia nishati chafu ya kupikia. Mama lishe jamani, mama lishe, tuamke. Huyu amehamasishwa na Mheshimiwa Spika ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson, kuacha kutumia nishati chafu. Ameacha kutumia nishati chafu, sasa hivi anatumia nishati safi. Amepewa mtungi bure kabisa kwa ajili ya hamasa hii ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tuache kuharibu misitu yetu, tuache kukata miti kwa ajili ya nishati chafu ya kupikia. Mambo ni kutumia nishati safi ya kupikia. Faster faster, chakula kimeiva, chakula kitamu. Na huu ni ushuhuda wa Bi Mariam ambaye anakiri kwamba sasa hivi maisha yake yamebadilika, biashara yake imeimarika kwa sababu anapika kwa wakati, anahudumia wateja wake kwa wakati.
Kwa wakati.
Kuna ile dhana kwamba chakula kinachopikwa na gesi hakina ladha. Wewe tupe ushuhuda wako.
Hapana, chakula kinachopikwa kwenye gesi kina ladha nzuri sana kwa sababu kwanza hakina moshi, hakijafokea moshi wa mkaa wala moshi wa kuni. Unaona? Kwa hiyo lazima chakula kiwe kizuri. Kwa hiyo lazima chakula kipendeze. Na kitu kingine napenda sana, hata Mheshimiwa Tulia nataka nimkaribishe rasmi ili aje enjoy chakula nilichopika mimi cha tofauti na kile tulichopika naye.
Ehe.
Yaani lazima Mheshimiwa Tulia nimkaribishe Tulia Ackson, mbunge wa rais wa mabunge duniani. Naona mimi kwa upendo wangu namkubali sana.
Mheshimiwa, nadhani umetusikia jamani, anakukaribisha uje ule chakula kilichopikwa na nishati safi ya kupikia ambayo wewe ndio ulimhamasisha hivi sasa.
Ehe. Ehe.
Mtungi ukiisha unaujaza.
Na ujazi.
Na kuna faida, unaona kuna utofauti kipindi kile mkaa ulikuwa unatumia shilingi ngapi na sasa hivi gesi unatumia shilingi ngapi?
Kwa sababu yani upande wa gesi kujaza mtungi ni yani ni malengo yako unavyojiwekea. Sawa.
Na wakati wa mkaa ulikuwa unatumia shilingi ngapi?
Kwa upande wa mkaa kwa siku ni mkaa ambao ni wa shilingi 10,000, mkaa ndio unaotosha. Napika chai mpaka chakula cha mchana.
Kwa wiki unakuta umetumia karibia shilingi 60,000 kwa mkaa.
Yeah.
Wakati hii gesi ni shilingi 40,000.
Ehe.
Na unaitumia kwa muda gani?
Yaani na maana toka nimepewa nimejaza mara moja.
Kwa hiyo unaweza ukaitumia kwa mwezi,
Mwezi na nusu.
mwezi na nusu. Kwa mwezi jamani, nasisitiza kwa mwezi anatumia mtungi mkubwa mmoja. Inaweza kwa haraka haraka ni mmoja ambao kwa bei ya haraka haraka ni 45 mpaka 50.
Yeah.
Lakini kipindi hicho wakati anatumia mkaa kwa wiki alikuwa anatumia shilingi 50,000.
Sasa hivi kwa mwezi ndo anatumia shilingi 50,000. Unaona utofauti? Ina maana kwa mkaa kwa mwezi alikuwa anatumia karibia 200,000, 300,000.
Yeah.
Yeah. Kuna utofauti hapo. Gharama za nishati safi ya kupikia ni gharama pia.
Naye kamishna wa uhifadhi TFS Profesa Dos Santos Silayo anazungumzia uhusiano wa matumizi ya nishati safi ya kupikia na uhifadhi wa misitu.
Tuko Mbeya kuungana na Mheshimiwa Spika kutekeleza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kuhamasisha matumizi ya nishati safi, kuunga mkono jitihada na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kuhusu kubadili mtizamo wetu na utegemezi wetu katika nishati ya kupikia kutoka nishati ya mimea kwenda nishati safi ili kuokoa misitu yetu. Jambo la pili ni kuhamasisha uhifadhi wa rasilimali za misitu katika mkoa mzima wa Mbeya na ukanda wa Nyanda za Juu Kusini. Na jambo la tatu ni kuhamasisha upandaji miti katika maeneo yote ambayo hayana uoto wa miti kwa sasa. Katika eneo la nishati safi, tunafahamu mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao una idadi kubwa ya watu, lakini jiji la Mbeya ni jiji ambalo linakuwa kwa kasi likiwa na ongezeko kubwa la miji pembezoni mwa jiji lenyewe ambayo inaongezeka kukua kwa maana ya urbanization, na ukuaji wa jiji la Mbeya unapelekea matumizi makubwa ya nishati kwa kuwa watu wengi wanatoka kwenye kipato cha chini kwenda kipato cha juu. Kwa hiyo matumizi ya nishati hususan ya mkaa yanaongezeka sana katika jiji la Mbeya, na hivyo linaweka pressure kubwa sana kwenye ukataji miti katika wilaya za jirani na mikoa ya jirani na Mbeya kwa ajili ya kufikia lengo la kupata nishati ya kupikia. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama TFS kushirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali, hususan Mheshimiwa Spika ambaye amekuwa kinara katika eneo hili kuhamasisha mabadiliko ya nishati safi ya kupikia. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Spika kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika eneo hili la kubadilisha mtizamo na fikra kuhusu nishati ya kupikia. Nishati ya mkaa ni gharama kuliko gesi, kwa sababu gharama yake tu ni kwamba hata miti ile ambayo tunaikata kule unaweza ukaiona kama ni miti ambayo ipo porini, lakini kwa maana ya gharama yake ni kubwa, imekaa miaka mingi pale, imetunzwa kwa gharama kubwa, inafanya kazi kubwa za kiikolojia. Ukikata tu na kutengeneza mkaa unaharibu uhai wa viumbe wengine. Kwa hiyo ni hasara kubwa. Lakini eneo kubwa ambalo pia Mheshimiwa Spika ambalo amekuwa pia akilizungumza na kuonesha moja kwa moja ni namna ambavyo matumizi ya nishati safi ya kupikia yanaokoa pia afya za kina mama wetu ambao kuto kutumia nishati safi kunaweka kwenye riski ya kupata magonjwa mbalimbali ya kifua ambayo yanasababishwa na nishati hizi ambazo si safi kama ambavyo zimekuwa zikizungumzwa. Kwa hiyo kufanya jambo hili kwa vitendo kumefanya kina mama wengi wamebadilika, na kufanya hivyo kutatusaidia kupunguza sasa utegemezi wa nishati ya mkaa kutoka mikoa ya jirani na wilaya za pembezoni mwa jiji la Mbeya ambayo kwa sasa inaingiza mkaa mwingi jijini. Na jambo la tatu ni uhifadhi wa misitu yenyewe ambayo ipo katika mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa mitano nchini ambayo ina uoto wa maana tusema ile forest cover kubwa katika nchi yetu, na una aina mbalimbali pia ya bioanuwai ambazo hazipatikani maeneo mengine. Kwa hiyo kuhamasisha uhifadhi katika ya mkoa huu ni jambo la msingi sana, na kazi hii ameifanya sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi yake kama mbunge kwanza wa jimbo la Mbeya mjini, lakini kwa nafasi yake pia kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amehamasisha sana uhifadhi katika maeneo haya. Tumezungumza naye kuhusu uhifadhi wa milima hiyo ya Kawitire kwa mfano, milima ya Usafwa, North na South. Yote hiyo ni maeneo ambayo yamepewa chapuo kubwa sana na uongozi wa mkoa katika usimamizi. Na ukiangalia pia kazi kubwa ambayo inafanyika katika mkoa huu wa Mbeya chini ya mkuu wa mkoa ndugu yetu Homera akisaidiana na wakuu wa wilaya wote walio katika mkoa huu ni kazi kubwa sana. Na sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tunao wajibu wa kushirikiana na mamlaka hizi ambazo zinatekeleza kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye kusimamia rasilimali za misitu na maliasili kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunaifanya kazi hiyo kwa ukubwa sana na tunaona kwa kweli kwamba kuna mafanikio makubwa, na ikatulazimu kwamba lazima tufike Mbeya tufanye kazi hii na viongozi wa mkoa huu, tuwashirikishe wananchi, wananchi nao watusikie, tushirikiane na wanafunzi ambao ndio kizazi cha kesho. Wanafunzi wetu wanahitaji kuona mambo haya kwa vitendo, na wanapoyaona haya yanajenga msingi mkubwa sana kwenye mawazo yao, akili zao na fikra zao na mtazamo wao kuhusu hifadhi kwa miaka mingi, na hawa ndio watategemea kuwa wahifadhi wetu wazuri kwa siku zijazo. Na tunapokwenda kwenye ngazi za majimbo ya uchaguzi, wawakilishi wananchi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanabeba jukumu kubwa la kwanza kuwawakilisha wananchi wenyewe katika bunge, lakini wabunge wetu hawa ndio wanaosimamia au ndio kwenye mhimili wa kutunga sheria. Na katika kutunga sheria wanatunga sheria kwa masuala ambayo Yanaisaidia nchi kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine, na eneo muhimu ambalo wanalitungia sheria ni usimamizi wa rasilimali za misitu. Kwenye tukaona kwamba ili waweze kuwa na uwezo au kuwa na ufahamu wa kutosha kutunga sheria ambazo zinatuhusu, lazima pia tuwashirikishe kwenye uhifadhi. Na ili kuwashirikisha kwenye jambo hili ni wao wenyewe lazima washiriki moja kwa moja, na tumekuwa tukifanya kazi na wabunge katika maeneo mbalimbali. Panapotokea na changamoto au panakuwa na mafanikio tunawashirikisha, na katika maeneo mbalimbali ambayo tumeweza kuwashirikisha wabunge kwenye masuala ya uhifadhi tumepata mafanikio, kwa sababu ipo imani ya moja kwa moja ya wananchi kwenye uwakilishi wao, na wao wakisema wanakuwa wanasikika zaidi. Na mambo mengine pia wanapopata nafasi ya kubadilishana mawazo na wabunge wenzao, wametusaidia sana kusukuma mbele masuala yote ya uhifadhi. Lakini wabunge pia wana kwa mhimili wenyewe wanao huo wajibu wa moja kwa moja kuisimamia serikali, na sisi kama sehemu ya serikali tunatekeleza masuala ambayo yanaazimiwa au kuelekezwa na bunge kupitia mfumo wake wa kutunga sheria, na kwa kweli tumeona wametusaidia. Na hapa ndio unaona Mheshimiwa Spika nafasi yake ambayo anasimamia bunge, inapotokea mijadala katika bunge amekuwa akiongoza mijadala mbalimbali mahususi ambayo inahusu sekta ya maliasili, katika hali ambayo imetupa fursa ya kufanya mabadiliko katika sekta yetu kwa kiasi kikubwa. Mnafahamu tumekuwa na mabadiliko hata ya sheria yetu ya kusimamia utendaji katika sekta ya maliasili kutoka mfumo wa kiraia kuwa mfumo wa kijeshi. Yote haya ni mabadiliko ambayo yalipita kutokana na sheria ambazo zimeridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini Mheshimiwa Spika mwenyewe akiwa kiongozi wa mhimili ule. Tumeimarisha sana usimamizi wa misitu yetu, tumeimarisha sana uhifadhi wa maliasili za wanyamapori katika nchi yetu na malikale kwa mabadiliko haya ambayo yanatupa vijana ambao wana ari ya kufanya kazi, vijana ambao wanafanya kazi kwa weledi na moyo mkubwa wa kizalendo, na tunafikia malengo makubwa ya uhifadhi kwa sababu ya nia njema ambayo tunayo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimalizie kwa kusema Mbeya ya kijani chini ya Dr. Tulia Ackson inawezekana, na Tanzania ya kijani chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawezekana.
Juhudi hizi za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia na upandaji miti zinazofanywa na mbunge wa Mbeya mjini na spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson zinasaidia pia utunzaji wa vyanzo vya maji. Mfano, chanzo hiki cha maji ambacho makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Isidore Mpango pamoja na spika wa bunge wakishirikiana na TFS walizindua kampeni ya upandaji miti kwenye vyanzo vya maji mwaka 2022. Tadeus kutoka Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Rukwa anafafanua zaidi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Tulia Ackson amekuwa mdau wetu mkubwa sana katika usimamizi wa rasilimali za maji. Ni ukweli usiopingika. Si tu kutoa ushauri, ila amekuwa akishiriki katika majukwaa mbalimbali ambayo tunayoyafanya. Sisi tumekuwa na majukwaa makubwa tu ya kuleta wadau wote katika swala zima la usimamizi wa rasilimali za maji. Kama unavyojua, swala la usimamizi wa rasilimali za maji ni swala mtambuka. Vyanzo vya maji ndio uhai. Swala la rasilimali za maji ndio kila kitu. Hamna kinachoenda bila rasilimali za maji. Na katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na rasilimali za maji za kutosha ambazo tunaweza tukaziendeleza zikasaidia wananchi walioko hapa, Mheshimiwa Spika amekuwa na mchango wa kipekee kwenye hili swali, kwenye hili swala. Maanake amekuwa akitusaidia katika kutoa maoni, katika kutusaidia hata wakati wa Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Daktari Isidori Philipo Isdor Mpango alishiriki katika zoezi hili. Utaona miti imepandwa huku, kama walipanda miti rafiki wa maji kama mikuyu, miembe pori unaiona kama ilivyozunguka huku iliyopo huku. Kwa hiyo katika swala hilo Mheshimiwa Spika alitusaidia. Na si katika chanzo hiki tu. Katika jiji la Mbeya kama nilivyosema kuna vyanzo vingi. Vyanzo vingine vimeanza kwenye milima ya Kawetere ambayo amekuwa akitoa ushauri. Mara nyingi ametoa ushauri tuangalie namna ya kupanda miti rafiki wa maji ambayo itasaidia kuongeza uwezo wa maji katika jiji letu la Mbeya. Maana jiji unapoliangalia sasa hivi la Mbeya, idadi ya watu inaongezeka, sio kwamba inapungua, lakini rasilimali za maji zinapungua kutokana na shughuli za kibinadamu kwa zinaongezeka. Lakini kwenye hili Mchango wake kwa kweli ni mkubwa sana wa Mheshimiwa Spika katika kuhakikisha rasilimali za maji zinasimamiwa vizuri katika eneo letu la jiji la Mbeya. Leo tupo katika chanzo cha maji cha Nzovwe 2, chanzo cha maji ambacho kinatumika kwa ajili ya matumizi ya maji katika jiji letu la Mbeya. Chanzo hiki ni kati ya vyanzo 11 ambavyo viko katika jiji la Mbeya. Hivi vyanzo viko vinasimamiwa na Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Rukwa. Kama unavyojua, Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa ndio wenye dhamana ya usimamizi wa rasilimali za maji, kwa maana ya vyanzo vya maji. Ni moja ya shughuli yao moja kubwa ya usimamizi wa vyanzo vya maji, pamoja na kuangalia uchafuzi wa rasilimali za maji, lakini kama nilivyosema, jukumu lake kubwa ni usimamizi wa rasilimali za maji. Chanzo hiki ni mojawapo ambacho kinatumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ya wadau, ya wananchi walioko katika jiji hili la Mbeya. Pekee wa chanzo hiki ni kati ya vyanzo ambapo vimehifadhiwa vizuri. Ukiingia katika maeneo mengi tunasema ya East Africa, ya Afrika Mashariki tulioko nao, utaona kati ya vyanzo vilivyoko katika maeneo ya majiji au maeneo ya miji mikubwa ni Mbeya, ambayo jiji la Mbeya ndio kati ya jiji lenye vyanzo ambavyo vimehifadhiwa vizuri, ambavyo viko katikati ya jiji, katikati ya makazi ya wananchi. Kwa hiyo kina upekee wake kwamba kina maji ambayo ni safi, salama, ambacho kina maji ya kutosha ambayo kinatumika kwa ajili ya wananchi wa jiji la Mbeya. Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Rukwa ndio wasimamizi wa rasilimali za maji, lakini hatuwezi kuifanya hii shughuli bila kuungana na sekta nyingine. Tunazo sekta nyingine kama misitu, sekta za misitu ambayo ndiko tulipo na vyanzo vingi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tumewashirikisha hizi sekta nyingine kikamilifu, kama hii sekta kwa maana misitu, kama TFS, tunashirikisha kikamilifu kuhakikisha tunafanya nao shughuli hizi za uhifadhi wa vyanzo vya maji. Ukiona hii miti hapa, wakati tunaizindua hiyo kampeni, Mheshimiwa Makamu wa Rais anapozindua ile kampeni, TFS ndio walisaidia miti ambayo ni rafiki wa maji kwa ajili ya kupanda kwenye vyanzo vya maji. Kwa awali katika jiji la Mbeya kwa kipindi kile wamesaidia zaidi ya miti 500,000 ambayo tulipanda kwenye vyanzo mbalimbali, kikiwemo pamoja na chanzo hiki ambacho tulipanda hii miti ambayo leo unaiona hii mikuyu, miembe pori na mingineyo, walitusapoti. Lakini TFS sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa, si katika jiji la Mbeya tu wala si katika mkoa wa Mbeya tu, bali tunashirikiana nao pia katika mikoa mingine ambayo bonde letu limepita, kama mikoa ya Rukwa, mikoa ya Songwe, mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi. Kwa tunafanya nao hizi shughuli kwa pamoja kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vimekuwa ili viweze kuwa endelevu, wanatupatia ile miti ambayo ni rafiki na maji na tunashirikiana nao katika kupanda. Lakini pia tunafanya nao doria kwa wale ambao wanavamia vyanzo vya maji, ambao shughuli sio nzuri ambazo zinaleta athari kwenye vyanzo vya maji. Pia wamekuwa wakitupa support kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji viko katika hali salama kwa ajili ya kuendelea kuwa na maji ambayo yatasaidia kuboresha maisha ya wananchi. Kama tunavyosema, maji ni uhai na lazima tuhakikishe vyanzo vya maji vimeendelezwa.
Hamasa ya upandaji miti na utunzaji wa vyanzo vya maji inayofanywa na mbunge wa Mbeya mjini na spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson unasaidia uhakika wa upatikanaji maji jimboni mwake.
Hali ya upatikanaji maji kwa hapa Mbeya mjini, tunashukuru maji yanapatikana muda wote. Tunashukuru yanapatikana muda wote, yanatoka. Kusema kuhusu swala la kusumbua maji ni nadra sana. Kama mnavyoona hapa, muda wote nikifungua hapa maji yanatoka. Misitu inasaidia maji yasisumbue, sababu tusipotunza mazingira ya misitu ndo kama hivyo maji yanakuwa ni adimu, maji yanakuwa yanasumbua. Kwa hiyo utunzaji wa misitu ni mzuri, misitu inatupa faida kwa kweli, kwa sababu ndo kama hivi maji muda wote tunayo.
Namshukuru Mheshimiwa Tulia kwa kutuletea maji kila sehemu, maana tumeona faida ya maji ni muhimu na kutunza vyanzo vya maji ni msingi wa maendeleo ya si wananchi wa Mbeya mjini. Napenda sana kumshukuru Mheshimiwa kwa sababu ametuwezesha kutuletea maji kila sehemu. Kwa wengine naomba vyanzo vya maji waendelee kuvitunza. Mjini miaka ya nyuma tulitingwa sana kuhusu swala la maji, tunahangaika Ilolo huko kuna mitaro, lakini saizi kila maji, kila baadhi ya nyumba hapa mjini maji yapo.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa namna ambavyo amekuwa sehemu ya kuhamasisha upandaji wa miti. Hapa lazima tushirikiane kwa kiwango kikubwa sana ili tuweze kuendelea kuitengeneza Mbeya ambayo inakuwa Mbeya ya kijani. Na kama unavyojua Dr. Tulia yeye ni muumini wa kijani na sisi tunapenda kijani. Tanzania ya kijani chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawezekana, na chini ya usimamizi mkuu wa TFS pamoja na mkoa wa Mbeya kushirikiana na mbunge wa Mbeya mjini na wabunge wengine kama vile wabunge wa Kyela, Rungwe, Busokelo pamoja na Mbeya, na wakiongozwa na Dr. Tulia Ackson ndani ya jiji la Mbeya, kijani inawezekana.